Tunahimizwa na tunahamasishwa Waislamu, wazazi na walezi, pindi mtoto anapofikia baleghe, mtoto wa kiume anapofikia baleghe, basi afanyiwe mpango wa kutafuta mke. Kadhalika na mtoto wa kike anapojiwa na yule mume, wazazi hawataki kuonyesha uzito katika hilo. Kikubwa zaidi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu wa illa takun fitnatun wa fasadun kabirun fil ard, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, anapokujieni yule ambaye mmeiridhia dini yake na tabia zake, basi muozesheni. Kinyume cha hivyo litazaliwa fitna na uharibifu mkubwa katika hii ardhi. Leo baadhi ya wazazi wana kawaida ya kuangalia huyu nani, ana nini, ana vingapi, ana mali gani. Haya yote haya, ndugu zangu katika imani, si katika Uislamu. Muda kwamba wewe binti yako umefikia baleghe, huyu kijana anaonekana ni mwenye akhlaq, anashikamana na dini, ndiyo anayetakiwa kuolewa, ndio anayestahiki wewe kuozeshwa, kwa sababu kama ilivyoelezewa katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa upande wa pili kwamba anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anaolewa mwanamke kutokana na mambo manne: kwa mali yake au kwa uzuri wake na nasabu yake au dini yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema fadhfar bidhati din, anawahimiza wanaume wanapotaka kuoa waangalie mwanamke mwenye dini. Kwa kufanya hivyo, taribat yadak, utabarikiwa mikono yako. Hali kadhalika hadithi hii ndiyo ilivyo hivyo hivyo kwa upande wa kiume, kama ilivyokuwa upande wa mwanamume anapotaka kuoa, bali kadhalika na upande wa mke naye, wazazi wa mke wanapotaka kuozesha waangalie vigezo hivi. Kuna mambo mengi ambayo leo hii yanazuka, yanapatikana, matatizo mengi yanapatikana katika jamii zetu. Kisa au sababu kuu ni kwa sababu ya wazazi wanachangia kwa hali moja hali nyingine kufanya uzito katika hili. Miongoni mwa mambo ambayo yanaonyesha uzito ni kufanya mahari kuwa kubwa sana. Kuna watu wanaozesha watoto wao kana kwamba wanamuuza yule mtoto wao, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelezea kwamba si hakuna kiwango maalum cha mahari ya mwanamke, lakini Uislamu ulichoonyesha umeonyesha sifa ya mahari. Sifa ya mahari inatakiwa iwe ni mahari yenye wepesi kwa wanaume, ili iwarahisishie wao kuweza kufanya nini, kutekeleza jambo hili la nini, la ndoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema aisaru nisai barakatan, yani mwanamke ambaye Allah amemjalia kuwa na baraka zaidi ni yule ambaye atakayeolewa kwa mahari fupi, kwa mahari ndogo. Kwa hali hiyo, wazazi, shimi alaikum, tunahimizwa tujitahidi sana kuwaozesha mabinti wetu na kuwafanyia wepesi vijana wanapohitaji kuoa, ili isiwe kikwazo kwa vijana hawa katika kuliendea jambo hili. Kadhalika tunawahimiza vijana, Mtume sallallahu alaihi wasallam amejalia ndoa kama ni nusu ya dini. Kwa hiyo mwanamume anapooa anazingatiwa amefikisha nusu ya dini, kwa hiyo anatakiwa aikamilishe dini hiyo kwa kuangalia nusu iliyobakia. Vijana, sambamba na hayo, tunahimizwa kuoa zaidi ya mmoja, kwa sababu leo hii tunaona vijana tumekuwa tunauoga katika kuendea mathna wa thulatha wa ruba. Uislamu umehimiza haya kwa sababu ya malei, kwa sababu maalum, kwa sababu wanawake kiuhalisia ni wengi kuliko wanaume, lakini pia kuna sababu nyingi zinazopelekea mwanamume akatakiwa aoe mwanamke zaidi ya mmoja. Kwa hiyo wanaume, shimi alaikum, mwenye nafasi asiogope kuliendea jambo hili. Wanawake ni asili yao, kwa sababu wivu ni katika sehemu ya maumbile. Mwanamume usiogope wivu, eti nikioa si itakuwaje itakuwaje. La hasha, kinachotakiwa ni uadilifu, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala akuwafikishe katika misingi ya dini na awajalie wao wawe ni wenye kusikilizana, na hapo ndipo lengo la ndoa linatarajiwa litafanya nini, litaweza kufikiwa. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie ndoa yao yenye baraka, wapate kizazi chema.
Wapate vijana wanaomtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbana hab lana min azwajina dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.